Soma habari ifuatayo kisha ujibu maswali yanayofuata. Uchumi wa mapato na matumizi ya watu katika nchi fulani. Uchumi wa mapato na matumizi ya watu katika nchi fulani. Uchumi huu huhusisha sekta mbalimbali kama vile utalii, kilimo, sanaa miongoni mwa sekta nyingine muhimu. Ukuaji wa kiuchumi hutegemea mambo kadhaa ili kuzaa matunda. Katika nchi zote ulimwenguni, sera za kisiasa huamua jinsi uchumi utakavyokuwa na kunawiri. Kama siasa zitilii maanani sera za ukuaji wa kiuchumi, basi mapato ya nchi hiyo hugubikwa katika wingu kubwa la uchochole. Nchini Kenya kwa mfano, kuna ulinganifu mkubwa katika siasa na ukuaji wa kiuchumi. Ukuaji wa kiuchumi hutegemea uteuzi wa maafisa wanaosimamia asasi muhimu sana katika usimamizi wa uchumi. Asasi hizi ni kama vile Wizara ya Mipango ya Kitaifa na Ruwaza ya 2030, Mamlaka ya Ukusanyaji wa Ushuru KRA, Benki Kuu ya Kenya CBK na Tume ya Kupambana na Ufisadi KACC. Usimamizi wa asasi hizi huwa muhimu sana katika kuamua hatima ya uchumi na nchi hii. Katika mwezi wa Juni kila mwaka, waziri wa fedha husoma bajeti kwa wabunge. Katika maelezo yake, dhana iitwayo nakisi ya bajeti hujitokeza. Kabla ya bajeti kuandaliwa, Wizara ya Mipango huandaa hati iitwayo usorovea wa kiuchumi. Baadaye husomwa bajeti. Ni jukumu la wabunge kupitisha mswada wa kifedha unaohusisha wizara zote au kuutupilia mbali. Jukumu hili linafaa kutekelezwa kufikia tarehe 31 Oktoba ya kila mwaka kulingana na sheria. Wakati huo, afisa anayejulikana kama mhasibu mkuu wa serikali na jukumu la kuchunguza na kutathmini matumizi ya fedha ya wizara mbalimbali na kutoa ripoti yake kwa kamati ya uhasibu wa umma bungeni PAC. Kamati hii hutoa mapendekezo yake kwa mkuu wa sheria na pia kwa tume ya kupambana na ufisadi ili haki iweze kutekelezwa mahakamani iwapo dosari za kifedha zimefanyika. Benki Kuu ya Kenya kupitia kwa gavana wake huwa na jukumu la kutoa ushauri kwa serikali kuhusu usimamizi wa kifedha, kuchunguza nguvu za shilingi ya Kenya dhidi ya sarafu za kigeni, kutoa sarafu za Kenya kwa umma na usimamizi wa benki zote nchini miongoni mwa majukumu mengine. Kwa upande mwingine, mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini huwa na jukumu la kuhakikisha kuwa malengo ya ushuru yamefikiwa na pia kuhakikisha kuwa hakuna mtu binafsi au kampuni yoyote inayokwepa kulipa ushuru. Iwapo kuna udanganyifu wowote, basi suala hili linafaa kuangaliwa na mahakama zetu na haki kutekelezwa. Kwa jumla, sisi kama wananchi tunafaa kusaidia asasi hizi zote kufikia malengo yake ili tupate ukuaji wa kiuchumi utakaofaidi watu wote. Jambo hili litahakikisha kuwa pengo lililo kati ya walala hai na walala hoi limezibwa. Sisi kama wananchi tunafaa kuonyesha uzalendo wetu kwa nchi yetu kwa kulipa ushuru inavyotakikana, tukifuata mwito kuwa kulipa ushuru ni kujitegemea. Mwisho tusaidie viongozi wetu katika kuendeleza sera mwafaka za kiuchumi ili nchi yetu ipige hatua kubwa katika ukuaji wa kiuchumi. Iwapo afisa yeyote atahukumiwa kushiriki katika kashfa yoyote ya kuhujumu nidhamu ya kifedha, basi anafaa kukabiliwa vilivyo kisheria bila kujali hadhi yake ya kijamii au kisiasa. Swali la kwanza, ipe habari hii kichwa mwafaka ni mfumo wa uchumi nchini. Na mfumo wa uchumi nchini unaandika kwa herufi kubwa na unapigia mstari. Ndio nakupa ile alama moja taslim. Swali la ba, uchumi ni nini? Ni mfumo wa mapato na matumizi ya watu katika nchi fulani.
Mfumo wa mapato, jinsi ambavyo tunapata mapato na matumizi ya watu. Na wakati nilikuwa nasahisha ufahamu niliona kuwa urudii ufahamu mara mbili, kwa sababu ungesoma mara mbili ungeelewa ufahamu. Swali la cha, Benki Kuu ya Kenya ina majukumu yapi? Kutoa ushauri juu ya usimamizi wa fedha, kuchunguza nguvu ya shilingi ya Kenya na usimamizi wa benki zote. Swali la da, mhasibu mkuu ana dhima gani serikalini? Kuchunguza na kutathmini matumizi ya pesa katika wizara. Mhasibu inatokana na neno hesabu. Kuchunguza na kutathmini matumizi ya pesa katika wizara. Pendekeza hatua mbili za kufufua uchumi: kukusanya ushuru na kuendeleza sera mwafaka. Ufisadi umehujumu vipi ukuaji wa kiuchumi? Hujuma umerudisha nyuma vipi au umefisidi vipi ukuaji wa kiuchumi? Ufisadi umeathiri vipi? Kutokuwa kwa maafisa waaminifu. Swali la ga, eleza maneno yafuatayo kama yalivyotumika katika ufahamu. Nakisi ya bajeti ni upungufu wa fedha. Usorovea wa kiuchumi ni kusoroteka katika uchumi. Bajeti ni makadirio ya matumizi ya pesa. Nilikuwa nafikiria hata wewe mwenyewe utasema tu ni makadirio ya matumizi ya pesa, hata ungesema ni jinsi ambavyo utatumia pesa, hivyo tu kwa lugha ya kawaida, kwa sababu unajua budget. Hatima, nashangaa hujapata hatima ni mwisho. Kila wakati tunatumia hatima hapa darasani, hatima mwisho. Walala hai na walala hoi jamani, matajiri na maskini. Na huwa jina hilo si mara ya kwanza wewe kulisikia.